Kumtafuta mshindi wa Miss Utalii Kanda ya Mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Lindi na Mtwara. Watoto wao wamejiandaa vizuri katika kutangaza vivutio vilivyopo katika mikoa ya kanda ya Mashariki. Kama tunavyoelewa, Waziri Mkuu ametoa agizo kwamba tuboreshe utalii katika maeneo ambayo tunavyo, na Dar es Salaam vivutio vingi tunavyo. Kwa hiyo tuko katika kuvitangaza hivi vivutio. Hili ni daraja pekee linalovutia lililopo katika nchi yetu. Katika Tanzania hakuna daraja kama hili, ni kivutio kikubwa, na kuna baadhi ya watu waliopo mikoani au hata wengine hapa hapa Dar es Salaam hawajui wala hawajawahi kuliona daraja kama hili. Kwa hiyo tumeanza na hili daraja, tunalitangaza kwamba watu hata kwenye mashule watu wakikaa basi wawe wanafanya tua za watoto wa shule, wanawatoa, wanawapeleka, wanaonyesha vivutio kama hivi vilivyopo katika nchi yetu. Kama tunavyofahamu kwamba dunia sasa hivi imekumbwa sana na janga la corona ambalo limeathiri sana sekta ya utalii. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuboresha utalii wa ndani. Sisi wenyewe tunaweza tukazungukia vivutio vyetu na bado tukaongeza pato la taifa letu kutokana na vivutio tulivyonavyo.
Tungehitaji kujua ambao wanakutazama na Watanzania kwa ujumla, ili shindano linatarajiwa kufanyika siku gani?
Hili shindano linatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 9 katika ukumbi wa Break Point katika kijiji cha Makumbusho, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Hapo nyie mmejikita zaidi kutangaza vitu ambavyo vimefanywa na serikali ambavyo ni vitu vizuri, si ndio? Kama hivyo unavyoona kuna daraja. Kwa hiyo nyie mmejikita zaidi kuweza kuangalia hivyo vitu ambavyo vinavutia sana katika
Ndiyo, sio hivyo tu. Serikali imejenga madaraja yanavutia. Ukirudi nyuma kwa miaka mingapi vitu kama hivi havikuwepo. Na sio tu kwamba tunaona ni serikali imejenga, lakini kwa kweli hata Afrika Mashariki ukitembea huwezi ukaona daraja kama hili. Ni kitu cha kufurahia, tunaona kabisa hela ya serikali imetumika na value of money inaonekana. Kila mtu anafurahia kitu kama hiki. Lakini sio tu kwamba tuna utalii wa madaraja yaliyojengwa. Dar es Salaam ina ufukwe mzuri unaovutia wenye urefu wa kilomita 124 kuanzia Mbweni hadi Pemba Mnazi. Kwa hiyo utalii wa fukwe na unaweza ukatumika tu kuboresha uchumi wa nchi yetu. Na vile vile Dar es Salaam ina visiwa vizuri, kuna Mbudya, kuna Bongoyo, kuna Pangavini. Watu wafike waende wakaangalie visiwa kama hivi. Dar es Salaam kuna majengo, kuna Old Boma ipo pale, historia ya mkoa wa Dar es Salaam inapatikana na historia ya nchi kwa ujumla inapatikana.
Basi asante mama, ngoja tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaenda kuwaona misi wetu jinsi wanavyoweza kutangaza utalii wa Tanzania, kuonyesha watu pia kwamba Tanzania kuna vitu vizuri sana ambavyo serikali pia imejitahidi kuvifanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.